Sasa mpenzi mtazamaji wa MGOLOLO Television, karibu katika taarifa ya habari itakayosomwa na mimi Vivian Matei. Miongoni mwa habari tulizonazo mtandaoni pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi MGOLOLO wasisitiza utunzaji wa mazingira pamoja na bustani ya shule ili kuendeleza stadi za kujitegemea na kudumisha afya zao. Taarifa kamili anayo ripota yetu kutoka eneo la tukio.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiwa katika eneo la tukio tukishuhudia wanafunzi wanavyofanya kazi kuhusiana na bustani yao ya migomba, tutapata maoni mawili matatu kutoka wanafunzi wanaonekana eneo hili. Ehe, habari za saizi?
Nzuri tu.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa David Mbwana.
Una miaka mingapi?
Na miaka 10.
Unatoa ushauri gani kuhusu hii bustani mlioianzisha?
Mimi nachoona hapa shule nyingine wawe tuonekane mfano wa kuigwa, wapande migomba na shule yao iwe safi.
Mnapata manufaa gani au faida gani hapa?
Tunachopata hapa tunajumuika kula hizi ndizi na shule yetu inakuwa safi.
Asante. Nikiripoti kutoka shule ya msingi MGOLOLO, mimi ni Ismaili Msaga.
Wanafunzi wa shule ya msingi MGOLOLO wamefurahishwa na maendeleo ya ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa. Wameiomba kamati na uongozi wa shule kuharakisha ujenzi wa madarasa hayo ili wanafunzi waweze kuyatumia. Shabani Rashidi anayo taarifa kamili.
Unavyoona mpenzi mtazamaji wa MGOLOLO TV katika eneo la tukio, katika ufyatuaji wa matofali kwa ajili ya madarasa ya ujenzi wa madarasa. Hebu tuungane na mwanafunzi mmoja atupatie maoni kuhusu ujenzi huu. Habari za saizi?
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Veronica.
Tunaomba utupatie ushauri na maoni yako kuhusu ujenzi wa madarasa.
Tunashukuru walimu na wazazi tofali. Pia tunachoomba waharakishe ujenzi wa madarasa ili tuweze kuyatumia.
Unatoaje ushauri kwa shule nyingine ambazo zina upungufu wa madarasa?
Waige mfano kama wa sisi.
Asante sana. Nikiripoti kutoka shule ya msingi MGOLOLO katika ujenzi wa madarasa matano, mimi ni Shaban Rashid wa MGOLOLO TV.